Tumemaliza kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa na kimeisha salama na kimeisha vizuri na kwa mafanikio makubwa. Tumetoka wana CCM wanaimba yena yena. Kuna mtu aliniuliza siku moja, mnategemea nini? Nikamwambia tunategemea kutoka CCM ikiwa imara, iliyoshikamana, imara kuliko tulivyokuja, na tunaamini ndivyo ilivyotokea. Sasa tumejadili mambo mengi na nikadhani hili moja nilitoe, mengine tutaendelea kupeana kwa sababu kwa kweli hayajaandaliwa yaandikwe. Kulikuwa na ajenda kubwa ya hali ya kisiasa, yalikuwepo mambo mengi yamezungumzwa, migomo ya madereva, migomo ya wafanyabiashara, mambo ya hali ya chakula, hali ya ulinzi na usalama, mambo ya wakimbizi, siasa za ndani, lakini siasa za nje kama Burundi na kwingineko. Kwa hiyo yote haya pengine niangalie namna ambavyo naweza kupata maneno ya kuambia Watanzania nje ya yale ambayo watu wengi walikuwa wakiyategemea. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo, lakini ambalo nimesema niliseme jioni ya leo nisilale nalo ni kwamba mwishoni mwa kikao Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara ndugu Lameck Mwigulu Nchemba ameomba kwa Halmashauri Kuu ya Taifa kupumzika naibu katibu mkuu kwa sababu ya nia yake ya kutaka kugombea, kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa nafasi ya urais. Ametumia busara na wajumbe wameridhika, wamepongeza busara yake kwamba anasema hawezi kuwa mchezaji na refa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alipowasilisha maombi yake hayo kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti akamruhusu ayaseme kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kikaridhia. Baada ya kuridhia, mwenyekiti alikuwa bado ana nafasi zake za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo akamteua ndugu Rajabu Luhavi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na pia akampendekeza kwa Halmashauri Kuu, na Halmashauri Kuu ikampitisha kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, naibu katibu mkuu mpya aliyechukua nafasi ya Mwigulu kwa Tanzania Bara ni ndugu Rajabu Luhavi. Sasa nadhani watu wengi mnamfahamu, ni msaidizi, amekuwa msaidizi wa rais pale Ikulu mambo ya siasa. Sasa anahamia kwenye chama na yeye ndio atakuwa naibu katibu mkuu na ameshaanza kazi yake rasmi. Lakini halmashauri kuu hii pia imewathibitisha makatibu wa mikoa wawili, ndugu Miraji Mtaturu ambaye anakuwa katibu wa mkoa wa Mwanza na ndugu Asadi Kusilawe ambaye anakuwa katibu wa mkoa wa Shinyanga.